Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wazazi wametakiwa kushirikiana katika malezi ya watoto ili kuweza kutokomeza mmomonyoko wa maadili kwenye jamii huku wakiwafundisha mambo ya dini. Hayo yamesemwa na mchungaji msaidizi wa kanisa la The Free Pentecostal Church of Tanzania Samwel Kijumbui kwenye ibada ya Pasaka iliyofanyika leo Jumapili Aprili 9 na kusema kuwa wazazi wanatakiwa kushirikiana ili kuona watoto wanakuwa kwenye maadili mema.
Na anataka kuwasa wazazi kwamba vizuri sana ukimwona mtoto wa mwenzako msaidie, usije ukaacha kwamba sio mtoto wako, msaidie kama mwanao ili taifa letu likae vizuri. Kwa namna hiyo ninaamini kabisa Mungu wetu ni mwaminifu, atatusaidia na tutafaulu. Tukazane kwa maombi kuombea watoto wetu na kuwafundisha misingi mizuri, maana hali ni sio nzuri katika taifa letu la Tanzania. Sababu Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Aidha, mchungaji kiongozi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Handeni Ismaili Ngoda amewataka Watanzania kuendelea kumuunga mkono Rais Samia.
Mheshimiwa Rais amejitahidi, tunaona amejitahidi kuleta maridhiano hata kwenye vyama vya siasa, tunaona ni jambo kubwa, lakini tunaweza kusema kwa sehemu kubwa nchi imetulia. Hata yale mambo ambayo tulikuwa tunayaona, mauaji na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa kinyume yamepungua. Mama amejitahidi sana, tunahitaji kumuunga mkono.
Kwa upande wao waumini wa kanisa hilo wamesema tatizo ambalo linasababisha mmomonyoko wa maadili ni wazazi kuwa wakali na kushindwa kuongea na watoto wao, hali ambayo anaweza kuwa na tatizo ila kuogopa kusema.
Mtu wa kwanza kabisa kuweza kuijenga tabia ya mtoto au kummold mtoto, kumshepu ni mzazi. Toka unapomzaa kutoka tumboni mwa mama yako. Mama tunasema ndio mlezi mkuu, anamfundisha juu ya kutamka maneno. Sasa hivi mmomonyoko umekuwa hivyo kwa sababu wazazi wako bize kutafuta pesa kiasi kwamba hawezi kukaa hata na mtoto wake kumshauri, kumuongoza, kumlea. Asubuhi ametoka anamwacha na house girl. Sasa hebu niambie, je, wewe kama mzazi unajua kwamba mwanangu anaishi vipi?
Mungu ametupenda na ndio maana akamtoa Yesu Kristo. Na Yesu ametukomboa kututoa katika maisha ya dhambi, kutuleta katika maisha ya uzima wa milele. Na inatupasa sisi kuishi maisha yale ambayo yeye ameishi, na sisi tunapaswa kuishi maisha hayo.
Kutoka hapa kanisa la Pentekosti lililopo wilayani Handeni mkoani Tanga kulikofanyika ibada ya Pasaka, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.